Endelea kusimama. Na kabla niseme moja ama lingine, nisisahau mkubwa wetu wa Afrika anaitwa Mr. Raphael alituma salamu zake, pokeeni zote. Na niseme kwamba sio ninyi, tumeona mama amesimama hapa akasema hata yeye alipigana akakataa kukeketaji, na siku ya leo yeye pia ako na furaha kusema kwamba ingawaje alipitia mapito mingi, lakini mwisho wake tumeona ameng'ara. Na mnisamehe Kiswahili cha Kenya, Kiswahili cha Kenya ni kitamu, sawa? So kwa hivyo mkisikia nimesema wengine ambayo muelewi, jaribuni tu muelewe kwamba sisi tuko na Kiswahili kimechanganyishwa na Kiingereza na mother tongue, yote pamoja kinakuwa Kiswahili kitamu sana. Kwa hivyo mtanisamehe kwa leo, lakini niseme kwamba mimi mwenyewe nilipitia kama hayo mmepitia. Huko kwetu nimezaliwa Meru, Kenya, ilikuwa hiyo hiyo tu mmepitia, lakini uzuri wangu ni kwamba mama yetu na baba yetu walisimama wakasema hatukeketi watoto wetu, lakini kutengwa tulitengwa. Kuitwa Msagale, ni Msagale ama ni nani? Msagania, hiyo tuliitwa. Wasichana hawakutaka kuongea na mimi, nikwambie ukweli. Wengine wanatema mate wakipitia hapo. Wamama wanaungana na kuja nyumbani wanaambia mama, wasichana wako hawataolewa. Lakini niko na furaha kwamba tulisimama, wazazi wakasimama wakasema liwalo liwe, watoto wetu wakeketwi, na tukapita hilo. Waleo tu, watu wakaendelea kupigana, na mwisho wake siku ya leo ukienda Meru ni wachache sana, kama kunao wanakeketa kama wamejificha sana, wengi wao waliachana na hilo jambo. Kwa hivyo endeleeni kupigana, vita vitafika mwisho. Na wale ambao mlifosiwa mkao mmekeketwa, na wengine wakakeketwa bila kujua, ni jambo si nzuri sana. Msikufe moyo, kwa sababu pia Mungu anawapenda. Lakini simameni, endeleeni kutangaza kwamba huu unawafanyiwa watoto ni uovu, ni jambo mbaya, na mwisho wake tutafurahia wote pamoja. Lakini jambo moja nitawaambia. Number one, ile ya kwamba wa kwanza kabisa, mumwamini Mungu kwamba huyu Mungu anaweza kuwapigania hata kama ATFGM iko mbali na ninyi, hata wakati serikali haiko karibu pale kwenu nyumbani, hata mkijificha ndani yenu mnakaa mkiomba Mungu, Mungu tusaidie hao ambao wametukimbiza wasitushike. Sawa, kwa sababu Mungu husaidia watu. Hata kama wanataka kukuua, Mungu kuna vile anaweza fanya wasikie kama kuna askari hapo nje na wakimbie, wawaache peke yenu. La pili ni kwamba masomo mtie bidii. Kama hujakeketwa wanasema utaolewa, wewe tia bidii. Labda utatoka pale nje ukutane na mtu mwingine anayekupenda kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam, kutoka Kenya, kutoka Netherlands, kutoka huko Uingereza na uolewe, si ndio? Kwa hivyo tia bidii katika masomo yako. Actually, vile walitutenga sana tukiwa wasichana pamoja na dada zangu, walipotutenga hivyo ndivyo tuliendelea kutia bidii sana katika masomo. Na mama akawa anatuambia someni, pata degree ya kwanza, pata ya pili mpaka ya saba. Sijui mama alikuwa anatoa hiyo maneno wapi. Si furaha sana kwa sababu alituaga nikiwa msichana wa form 1, lakini furaha ni kwamba alitutia bidii, akaendelea kutuhimizia mpaka mwisho wake tukasoma. Siku ya leo ukienda pale kijijini, wana kijiji wanakuja wanaangalia, wanasema haiye, tulisema watasoma walisoma, tukasema wataolewa waliolewa, tukasema hatapata watoto walipata. So furaha yangu ni kwamba hata ninyi siku ya leo mkisimama na mpigane vile ambavyo Mungu atawawezesha, siku moja mtasimama kusema Mungu amewawezesha. Haya, kutoka Terre des Hommes tunaendelea kusimama pamoja na watoto katika dunia kote, kuona kwamba mtoto hajanyanyazwa, exploitation. Tuseme hapana kwa kufanyishwa ile tunaita child labor. Tuseme hapana kwa ile tunasema sexual exploitation. Tuseme hapana kwa ukeketaji na kuoleka katika zile ndoa za watu utotoni na kingine chote kile ambazo si kizuri kwa mtoto. Hiyo ndio sababu Terre des Hommes tumesimama kote duniani kupinga exploitation ya watoto.
Mkiangalia pale kwa kona, naona wamama na wababa ambao wamesimama na watoto wao ambao wanapendwa na Mungu. Mzazi, wacha nikuambie, unaona mtoto wako labda ako na ulemavu huu ama ule mwingine, lakini usione kama yeye ni nusu kiumbe. Mungu aliumba mtu mkamilifu, na mbele yake Mungu anajua kwamba ako na sababu ya kuumba huyo mtoto vile alivyo, na umpende huyo mtoto sababu Mungu mwenyewe anampenda mtoto. Na ndivyo sababu sisi Terre des Hommes tukasema tutasimama na hawa watoto. Labda wengi wetu hawajakuwa wakijua kwamba huyo mtoto anaweza kuwa mtu mkubwa duniani. Leo jua ya kwamba ukiwa mzazi, huyo mtoto ukimpenda, umlishe vizuri, mpeleke shule vile iwezekanavyo, simama mtetee haki zake, na nikwambia kwamba huyo mtoto siku moja atakuwa msaada mkubwa sana katika familia yenu, katika kijiji chenu, katika taifa la Tanzania, hata nchi ulimwenguni kote. Kwa hiyo msiwe na kujificha ama kuficha watoto kwa sababu wako na ulemavu. Hapana, isije ikawa hivyo katika nyumba kwenu. Na wazazi ndio naongea nao. Na ninyi watoto mlioko hapa, mnaweza kuwa na ndugu ama kaka ama msichana nyumbani kwenyu ambaye ni mlemavu. Msimfiche. Na ukiona anafichwa, kimbia, ambia chairman wa kijiji, ambia village executive, ambia hata yule mkubwa wa kata. Kimbia, ambia polisi, enda ambia mwalimu shuleni. Na kama hao wote hawatasikia kuja, ambia nani? ATFGM. Na watajua namna ya kuhakikisha huyo mtoto hafichwi. Na mkiona akiwa shule, msiseme huyu hatacheza nazi, mshirikizeni katika ile kucheza kwenyu. Kama mnaimba, wacha wawe part and parcel ya kile ambacho mnafanya. Shule kwa darasa, wacha hata wao washirikishwe katika masomo. Tunapatana watoto? Kama mnaitikia hilo, hebu nifungieni mkono. Asanteni. Kwamba watoto walio na ulemavu wasifichwe, wapiganiwe haki zao, haki moja ikiwa elimu, haki ingine ikiwa malezi bora, haki ingine ikiwa kuvalishwa vizuri, hata kuongeleshwa vizuri, kupewa nafasi ya kwenda kucheza. Hizo zote ni haki za mtoto yeyote yule, awe mlemavu asiwe na ulemavu. Na vile Valerian amesema kwamba kuna, sijui Kiswahili mmeita nini, assistive devices, vifaa saidizi, kitu kama hicho. Tumetengeneza kidogo kulingana na uwezo tuko nao kama Terre des Hommes, na kuna vingine Mungu akitujalia zitakuja tu, zitafikia hao watoto na wengine wenye hawako hapa. Lakini ile muhimu sana ni kwamba wasaidiwe. Wazazi muwasaidie, majirani msaidie, watoto shuleni saidieni. Serikali najua tayari tumefanya kazi na serikali. Mimi nashukuru sana serikali ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo mimi huwa naenda Kenya naambia wenzangu, nimeona serikali ambayo inasikiza, iko na masikio. Bora tu kuja waambie hapa iko hili, hapa iko lile lingine. Wako tayari kusikiza. Hilo tu. Na wenzangu wenye wako hapa wanaweza simama waseme kweli wanawaambia government ya Tanzania mnafanya vizuri, na endeleeni hivyo hivyo, na baraka ya Mungu itakuwa juu yenu. Najua watu wetu wa ATFGM mmefanya kazi nzuri sana, particularly kuokoa watoto wasikeketwe, na zaidi kuona wale walio na ulemavu mmewashughulikia. Mungu awabariki. Sisi Terre des Hommes labda hatutakuwa na namna ya kuwaambia asante, lakini Mungu aliye mbinguni hawabariki kwa kile ambacho mmefanya. Najua saa ingine mlikutana nao na mkalia. Ni asante mlilia vile kwa sababu tunahitaji kulia na pamoja na wale wanalia, si ndio? Siku zingine mkakutana mkacheka. Ni vizuri kwa sababu kama wanacheka tucheke na wao. Na siku ya leo nawaambia kwamba hebu tuendelee kupigana. Tupigane na poverty, tupigane na kutopeleka watoto katika mashule elimu, na tupigane na discrimination kwa watoto ambao wako na ulemavu. Na hivyo sasa wote tutakuwa washindi. Tuko pamoja. Na la mwisho kabisa, na hili ni langu sasa, hili si la Terre des Hommes, hili ni langu Lydia. Lydia Kaogi. Ako na hili kuambieni ninyi wote ambao mnasikia kwamba muende wapi kote ulimwenguni.
Huko kwa kijiji, huko mashuleni, katika miji, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, hamtapata msaada mwingine. Mkimwamini huyo mtapata msaada. Misaada mingine yote inaweza kauka ama ishe, lakini msaada utokao kwa Mungu unasimamaga. Ni msaada ambao haukomi, ni msaada ambako kila asubuhi ukiamka unakuta ule msaada. Kwa hivyo kimbilieni Yesu, wenye hajamjua Kristu, kimbilieni Kristu, mtapata msaada.